Na kazi ifuatayo. Hata utasoma kwenye Kutoka baadaye utakuja kugundua kuna agano Mungu anafanya linaitwa agano la chumvi. Na by the way, chumvi imetajwa kama mara 40 na ngapi hivi na tatu kwenye Biblia. Ina maana ina umuhimu. Lakini sio wa kuchukua chumvi na kuinyunyiza barabarani. Sio kuchukua chumvi na kujizungushia, nasema najitia chumvi. Kulikuwa na maana, kulikuwa na simbo, alama, ama Yesu anafundisha kwa mfano huu kitu gani kinatakiwa. Anasema ninyi ni chumvi. Mmejibu vizuri. Ladha. Wow. Sasa anasema ninyi ni ladha ya nini? Ndio ladha ya dunia. Manake dunia haina ladha. Dunia haina ladha. Wangapi wameshawahi kuingia kwenye migahawa ya acha hii huku unawekea watu chumvi kabla hawaja nani, kule unaweka chakula tu alafu chumvi unaweka wapi? Pembeni, si ni sawa? Utasikia chumvi. Sio? Anasema nyinyi ni ladha ya dunia. Sisi tena tumekuwa ladha. Manake dunia haina ladha. Dunia ina vitu vingi vilivyopikwa havina ladha. Dunia imecreate mambo mengi sana yasiyo na nini? Na ladha. Hayafai hata kupita mdomoni. Ila wewe ndio una ladha ya hiyo dunia. Anamaanisha nini anaposema wewe ni ladha ya hiyo dunia? Manake dunia ina mategemeo na wewe. Ukikosekana wewe, dunia sio tamu. Ndio maana tunasema msiwaze kwanza kwenda kwa baba haraka. Tupeni ladha. Dunia inataka ladha ya kwako. Ukiondoka dunia haina ladha. Na ndio maana sio, it's not wise. Oh, tunaondoka kwa baba, tunaondoka kwa baba, tunaondoka kwa oh, unaacha uchungu. Dunia haina ladha. Wewe ndio ladha, wewe ndio utamu. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe ndio utamu wa dunia. Mbona umwambie? Mwambie vizuri, mwambie wewe ndio utamu wa dunia. Yaani ukikosekana wewe dunia haikaliki. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Lakini tumesema chumvi ni nini? Ni preservation. Inahifadhi, inatunza chakula kikae muda mrefu. Yesu anasema nyinyi ndio watunzaji wa hiyo dunia. Kuna mtu naongea naye hapa. Yesu anasema nyinyi ndio watunzaji wa hiyo dunia. Hiyo dunia imeharibika. Go and make it better. Nyinyi ndio watunzaji, msikimbie, msikimbie dunia. Nyinyi ndio watunzaji, you are the salt. Mnatunza hiyo dunia ikae muda mrefu, maana Mungu alitamani aione kwa muda mrefu. Nyinyi ndio watunzaji wa hiyo. Tieni chumvi, weka ladha, ifanyeni dunia iwe mahali pazuri pa kupendeza, pa kufurahisha. That's Jesus. Lakini anasema, tumesema inaleta uponyaji. Sio chumvi, sio? Nyinyi ndio waponyaji wa hiyo dunia. Jamani, sijui kama naongea na watu mchana wa leo, mimi sielewi. Hey. Nyinyi ndio waponyi, sijui ndio Kiswahili sahihi. Ndio waponyi wa hiyo dunia. Dunia ina majanga, iponyeni.
Iponyeni, sio mimi. Yesu hajawahi kujiita yeye ni chumvi. Amewahi kusema? Je, mnasoma Biblia? Semeni amina. Yeye hajajiita ni chumvi, anasema ninyi ndio chumvi, iponyeni dunia hiyo. Lakini kwa mila za Kiyahudi chumvi ilikuwa inasimama badala ya uaminifu. Uaminifu, faithfulness, uwazi, ukweli. Je, ndio ukweli wa dunia. Dunia inapohangaika, mimi nashangaa tunahangaikaga sana. Saa nyingine tunasema sasa hivi serikali haina ukweli, haina ukweli, haina haiwezi kuwa kweli kwa sababu yenyewe sio chumvi. Wewe ndio chumvi, wewe ndio kweli ya hii dunia. Kwa maana kwamba walitakiwa waje wajifunze kwetu ukweli wa mambo yapasayo hii dunia. Umesikia mafundisho ya Yesu? Umesikia? Sasa anasema hivi, chumvi ikiwa imeharibika, yani wewe, hamaanishi chumvi ile, hamaanishi chumvi ile, anasema wewe ni chu. Umesikia Kiswahili? Wewe ndio. Sasa hiyo chumvi kama imeharibika, yani manake nani aliyeharibika? Ni chumvi au ni wewe tunayekuzungumza? Sema mimi. Aha, manake wewe ukiwa umeharibika utatiwa nini hata ukolee? Maana wewe ndio una ukolezi wote. Sijui Kiswahili hichi jamani, mimi na yaani wewe ndio mkolezi. Sasa uliye mkolezi ukiwa umeharibika utiwe nini ili ukoleze? Maana yake hamna extra, ulichonacho kinajitosheleza. Sasa kama umeharibika utiwe nini sasa ili ulete ladha? Utiwe nini tena ili ufanye preservation, uweke vitu vikae kwa, utiwe nini? Maana wewe ndio chumvi. Kuna kitu kingine zaidi ya chumvi? Hamna. Chumvi unaongezea nini? Chumvi ikipungua unaongezea nini? Sukari? Unaongeza maji? Unaongeza nini? Chumvi imepungua unaongeza nini? Ikizidi? Eh? Basi tena. Maana ile ladha sasa wasiojua wanaenda kuongeza maji. Pwa! Unakuta mboga za majani zinaelea. Sasa, jamani, mbona mmepika kama nani? Anasema hiyo chumvi ikiharibika utatia nini mpaka ikolee? Ili ilete tena ladha iliyokuwa imekusudiwa, ili ifanye kazi iliyokusudiwa. Maana yake hata ikizidi mwilini ni hasara, sio? Eti bwana daktari, si ni sawa? Ikizidi mwilini, ila sio kama alivyotupiga chuma kizito yule jamaa kwamba hapana, hiyo mimi mwenyewe form 2 nilifaulu biolojia, nilifaulu. Sema amina kama unanielewa. Sema tena amina kama unanielewa. Anasema haifai tena kabisa. Unaharibikaje? Ni saa ile unapotaka dunia ndiyo ikutafsiri wewe. Saa ile unapotaka dunia ndiyo ikupe maana ya maisha, wakati wewe ndio ulitakiwa uipe dunia maana ya nini? Umeharibika, utatiwa nini wewe? Kuna mtu kama ananielewa aseme amina. Unanisikia vizuri? Umeharibika. Ndio alikuwa anasema hata tunapoenda kwenye ushuhudiaji, sio? Wanajua hawa wanatakiwa watufundishe sisi. Sasa wanakuangalia ukoje?
Unatembea. Sasa nikiokoka na mimi nitakuwa natembea hivi. Una matatizo ya miguu? Ha, hii ni pozi nililipata mwaka 90 na ngapi. Wanasema kwa hiyo walokole wote ndio sisi tunatembea kama wafalme. Tunaongea na wafalme humu ndani, watu waelewe. Tunatembea kama wafalme. Wafalme wanatembea hivi. Amna mfalme anatembea. Mfalme anatembea kwa mapozi bwana, anajielewa. Na tunaongea kama wafalme. Kuna mfalme anayepayuka payuka. Na ndio maana nawafundisha hata staili ya kuhubiri. Msio mnapigia watu kelele. Wanaona wajinga. Yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Yuko, sawa, endelea basi point nyingine. Yuko hapa, yuko hapa. Sawa, tumesikia. Watu smart wanaona what's wrong? Vipi? Kuna shida? Kama yuko kwenye gari yake anapandisha na kioo. Maana wanaouza njegere nao wanasema ziko njegere za 500, ziko njegere, ziko maji mara moja, maji mara moja, maji mara moja. Hii unakula asubuhi, mchana, jioni, kutwa mara tatu. Njegere, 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 njegere. Kuna tofauti, kuna ladha. Maana unataka dunia ndio ikupe tafsiri. Dunia ikikupa tafsiri hautatosha wewe, utaharibika. Hao tunasema wameharibika ni kwa sababu dunia ndio imewapa tafsiri na wamekuwa watumwa wa dunia na sio watawala tena wa dunia. Sisi hatukuitwa kuwa watumwa wa dunia, sisi tuliitwa kuwa watawala wa hii dunia. Maana yake tutakachokisema ndicho kitakachokuwa, maana tuna mamlaka kwenye vinywa vyetu, tuna mamlaka kwenye mwenendo wetu. Sema amina. Naongea na watu hapa waseme amina yenye nguvu. Itatiwa nini? Itatiwa nini? Kuna safari. So tuko na kanisa ambalo sasa tunataka kama dunia inavyotaka, na sisi tuifananie. Nasema Paulo anasema alipoenda kwa kina nani wale, akawa kama wao. Alipoenda sasa, msome vizuri, msiwe mnarukaruka tu mistari. Hakufanya kama, alikuwa kama. Sasa sikiliza, sema ehe. Uko tayari nikupe ufunuo wa dakika moja? Aha. Anaposema akawa kama wao, ina maana iko hivi: nimeenda nimekutana na walimu. Huyu ni mwalimu, sawa? I have to be like them. The way I talk, namna ninavyozungumza, nizungumze kama mwalimu. Sasa kuna namna walimu wanazungumza na kuna lugha ambayo wanaelewana. Tuko sawa? Tuko sawa. Lakini sio wakati hao walimu wanaabudu miungu na mimi niabudu miungu. Hasemi hivyo, hasemi hivyo. Alipoenda kwa wasomi kabisa, akawa naye kama msomi, ana PhD, is a professor. Hazungumzi, kaangalie nyaraka, nyaraka zimetofautiana kulingana na nani anapelekewa ujumbe. Na ndio maana sio kila linalosemwa linakuhusu. Kilichomuua Stefano ni nini? Ni kutokuelewa unaongea na kina nani. Basi kuongea na wazee waliokuzidi umri, unawatukana, afu unaongea mambo ya tohara. Inauma sana. Unataka Nicodemus afanyiwe nini? Unataka Nicodemus na ndevu zake. Wale waliokuwa wanasema na ndevu zake. Haleluya. Na ndevu zake. Unafikiria afanyiwe nini? Inauma. Pigeni mawe. Kweli aliona mbingu zimefunguka. Lakini cha moto? Kuna wakati Paulo ameshtakiwa mahali, afu anasimama mbele ya Caesar. Jamaa anasema hapana, mimi siwezi kushtakiwa kwa kanuni za hapa. Mimi sio hapa. Basi mpelekeni. Sijui kama unanielewa ninachokuambia.
Kwa wewe unakufa, kuishi ni Kristo, kufa faida. Niueni tu, niueni. Naelekea kwa Baba. Utakufa kweli kabla ya wakati? Anasema nilipokuwa kwa watu A nilikuwa kama wao. How? Reasoning. Hauwezi ukakutana na Magriki alafu unaongea kizembezembe tu. Ukaanza kusema Mungu amezaa. Watakusema, Mungu amezaa? Mungu amezaa? Huyu Mungu eh? Yalikuwa yanafikiria. Kwa nataka ukienda pale yenyewe na falsafa na wewe uwe na falsafa. Utaona kuna falsafa mleza. Sasa Paulo anasema hii sio Bwana amenituma, hii nataka niwape mimi kama mimi. Sema amina. Hii haijatoka kwa Baba, hii ni falsafa na watu nawapa. Mimi kwa mapendekezo yangu nafikiri nyie Warumi akili zenu ndogo. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Ndio maana wale Mafarisayo siku moja wakaangalia wanafunzi wakasema, wale kumwangalia Petro alichokiongea. Umeona Roho Mtakatifu alivyokuja. Msiwe na muda papara. Roho Mtakatifu akija haropokeshi jitu mdomoni. Analeta madesa, tulikuwa tunaita chuoni madesa, material yanatoka hapa. Speech ya Paulo, ya Petro ile ya kwanza, watu wakasema, jamaa hawajasoma wala nini. Huyu tunamjua mvuvi wa samaki huyu. Tunamjua. Anavuaga samaki. Huyu jamaa shule hana. Shule hana. Wewe amesoma, hakuna shule hana. Hana. Lakini vitu anavyovieleza vimeenda wapi? Roho Mtakatifu. Wanaelewa. Wanaanza sasa, jamani, ili jina hili sasa Paulo umezidi sana sasa, ili jina lisitumike, nyongeni tu mambo yenu yana maana, yana maana, lakini msitumie tena ili jina kwa sababu najua sisi ndio tulihusika kumuua, sawa? Kwa hiyo inatuumiza mioyo, inatuchokonoa, msilitumie tumie sana. Ndio, sikiliza. Nikusikilize wewe au nimsikilize Mungu? Hii unategemea unaongea na nani hapa? Unajua alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na viongozi wa dini. Sababu watu wa dini wanamjua Mungu. Ukienda kwa Herode kichwa kichwa, nimsikilize wewe au nikusikilize Mungu, unakatwa kichwa. You don't know how to cope. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wewe ni chumvi. Dunia haipaswi kudefine wewe ni nani. Kwani huko wenzetu wanafanyaje? Ndio wanawaambia hata hawa waimbaji wanawaambia msicheze kama watu wa dunia. There's no difference. Sasa huyo mimi nimecheza michezo yote, mastepu yote ninayo. Lakini nyingine tulikuwa tunaigiliza duniani. Dunia inapita, wewe huwezi kuitawala. Wangapi wanabarikiwa? Anasema ila kutupwa. Kutupwa nje manake sio kule nje, manake kudharauliwa. Kudharauliwa. Kuonekana huna maana. Wewe si lolote wala si chochote. Alafu unafanya nini? Unakanyagwa na watu. Wale watu ambao Mungu amekwambia uwape ladha, wamekosa ladha kwako, wanaanza kukukanyaga, wanaanza kukudharau. Na ndio maana maombi yako mengi yanasema Mungu angalia hawa wamenidharau, wamekudharau kwa sababu huna ladha. Wenye ladha wote wanaheshimika, wenye ladha wote wana mwelekeo, wamekubalika. Wewe umekanyagwa. Nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie. Hamuna msaada. Rudi kwenye nafasi yako. Sema amina. Si useme amina. Tumeelewana hapo? Umeelewa fundisho la Yesu sasa? Limeeleweka? Tumalizie mfano. Tumalizie mfano. Ana, twende mstari wa 14. Tusome sasa. Ili Chumvi sasa, manake mmeshaelewa nyinyi ni chumvi, si ni sawa? Mmeshaelewa nyinyi ni chumvi sasa. Aha, mnaleta ladha, mnaweza mkaitunza vizuri dunia, si ni sawa? Mnaweza mkaitunza. Sikiliza sasa, nataka twende vizuri. Soma mstari wa 13. Ngoja, mbona mnasoma hivyo? Mnajua ufunuo utapotea haraka. Sema 1 2 3. Ishia hapo hapo. Ninyi ni chumvi ya, lakini nyinyi sio nuru ya dunia. Nyinyi ni nuru ya nini? Twende. Tuko tayari? Wengine wamekaa hivi, wengine wamekaa. Sasa kuna tofauti. Tusome tena. Soma tena. Soma tena. Alafu jiamini sasa. 1 2 go. Ah, good. Hapo. What's the difference? Tofauti ni nini? Chumvi ya dunia. Nuru ya ulimwengu. You are the light of the world. Sasa Biblia nayo yenyewe bwana. Neno world ni nini? Ni dunia, ulimwengu. Dunia mnahitaji nyinyi, eti nyinyi wasomi. So you are the salt of the earth, but you are the light of the world. What's the difference? Huh? Dunia iko ndani ya ulimwengu. Aha. Hiyo ya kwanza umepata. Tusibishane. Aha. Ya pili, what does it mean? Inamaanisha nini? Hapa sasa wasome. Hamna hata aliyesoma jiografia? Mfumo eh? Ili chumvi ifanye kazi vizuri inahitaji mfumo. Mfumo unaitwa nini? Ulimwengu. Ndio maana shetani sio mkuu wa earth. Shetani sio mkuu wa earth. Earth. Shetani ni mkuu wa ulimwengu. Mfumo unaofanya kazi katika hii dunia, shetani ndio bosi wake. Lakini anayemiliki dunia sio shetani. Nchi na vyote viujazavyo ni dunia pamoja na wote wakao wapi ndani ya, ni mali ya nani? And the earth, not the world. Leo mtajua Kiingereza tu. Mtajua Kiingereza. Kuna mtu ananielewa hapa? Duniani tunatakiwa tulete ladha. Duniani tunatakiwa tuitunze dunia, tuipreserve. Tunaitunzaje dunia? Kuna matunzo yasiyo na mafundisho. Kuna matunzo yasiyo na maelekezo. Preservation, kutunza kitu, kuhifadhi. Lazima wakwambie bwana, changanya hiki, weka hiki, toa hiki, si ni sawa? Kitu gani kinakuongoza ili uwe ladha ya dunia? Wewe ni nuru ya ulimwengu. Manake wewe ni nuru katika huo mfumo unaoendesha dunia. Wewe ni nuru. Huo mfumo unaoendesha dunia unaitwa mfumo wa giza, lakini wewe ni nini? Ni nuru. Wewe mfumo wako ni nuru, ili dunia ikae kwenye mstari, ili dunia ikae kwenye mustakabali unaotakiwa. Wewe unahitaji kuwa nuru, uone, upangilie. And by the way, neno light nilikuwa nasoma kwenye Kiebrania. Neno light maana yake sio tu sio kama hivi peke yake. Pia, mwanga, mwanga, nuru.
Jua linawaka nuru. Maana yake unajua ni nini? Kurudisha kitu kwenye utaratibu unaotakiwa. Yaani kile kilichoharibika kirudishwe kwenye utaratibu unaofanya nini? Unaotakiwa. That's the meaning of the word light. Ndio maana ya neno light. Waibrania ndio wanalielewa hiyo. Na ndio maana ukisoma Mwanzo 1 anasemaje? Anasema nayo dunia ilikuwa nini? Ukiwa tena tu. So baadaye Mungu anasema akasema na iwe nini sasa? Ilipokuwa nuru, manake kila kitu sasa kinaanza kuletwa kwenye nini? Order. Hiyo ndio maana yake. Tuko sawa? Sasa anapokuambia wewe ni nuru ya nini? Ya ulimwengu, manake wewe sasa umekuja kuleta order kwenye dunia. Manake mfumo uliokuwa unatawala dunia sasa hivi umeharibu nini? Order. Umeharibu dunia ya Mungu. Tuko sawa? Sasa wewe unakuja kuwa nuru ili kuleta nini? Order, kuleta utaratibu, ukae kwenye vile ambavyo Mungu alikuwa amefanya nini? Amevipangilia. Jamani, tunaelewana? Mtu aseme amina. Ai. Nuru ina kazi gani? Hizo sasa msiniambie kwamba hamjui. Msiniambie hamjui, hapo nitawashangaa. Ehe. Kuangaza. Ehe. Sawa, kuangaza. Ya pili. Ya pili. Talk to me. Nuru, jamani. Wangapi wanajua nuru? Nuru oye. Aha, okay. Nuru nini inafanya kazi gani? Talk to me. Inaonyesha vilivyoko sirini, si ndio kuangaza au? Okay. Ehe. Light. Wangapi wamesoma physics hapa kidogo? Wangapi walisoma light? Eh? Eric, umesoma nini? Eh? Eh? Unafikiria wakati mnaziona hapa? Eh? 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 Ina stimulate sensation, yani ina mwanga ili mtu aweze kuona, si sawa? Nataka tufuatane hapa vizuri kwa sababu kuna connection nzuri ukiipata umeelewa Yesu alichokuwa anamaanisha. Tuko sawa? Ehe, kingine? Ehe. Life. Hiyo ndio kazi ya mwanga jamani, kubwa. Life. Tuko sawa? Wakati wewe unakuwa chumvi ya kupreserve, vinavyokuwa preserved ni vilivyokufa. Haleluya. Nataka twende vizuri. Ukiona mwenzio anaibiwa mwambie acha kuibika, acha kuibika, acha kuibika. Aha. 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 Hivyo mnavyokula kwenye makopo vinaishi eh? Vipi ukachukua samaki wa kwenye kopo? Eh? Kafungua ukakuta anaruka. Kwamba ametunzwa kwa chumvi muda mrefu, sasa amefufuka. Inawezekana? Kinachokuwa preserved ni kitu gani? Kimekufa lakini kiishi katika hali ya mauti. Oh. Kiishi katika hali ya mauti kwa muda bila kuharibika tena kwa mara nyingine. Kilikufa, kilikuwa fresh. Kiendelee kufa kwa muda mrefu kisipotee. Ningekuwa mimi ningeshaanza kushangaa, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Yeah. Oh, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Sikiliza, anasema hivi. Sasa hii tuna preserve, eh? Ngoja nikwambie, wewe unakula vitu vizima vilivyokufa. Talk To me bana, situongee, kwani kuna shida? Nani vipi nikikuletea sangara anapeperuka pupu, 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 kula huyo pupu, inawezekana? Lazima na ladha inapatikana kwenye vilivyokufa. Haleluya. Ladha inapatikana kwenye vilivyo. Ukiwa hai wewe hufai. Anasema Paulo, tukafa pamoja na Kristo, tukafa pamoja na Kristo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Tukazikwa pamoja naye. Tukazikwa pamoja naye. Tukazikwa pamoja naye. Tukazikwa pamoja naye. Kulikuwa na preservation. Sema preservation. Wa mama fulani wakatoka huko sema, jamani leo siku ya ngapi? Tukaupake nini? Usifanye nini? Usiharibike. Sasa wanafika wakakuta hii, nyie mnisubiri niharibike. Nimekuwa hai tena, you don't need to apply oil. Hamuhitaji tena kunipaka mafuta kwa sababu niko sasa. Sikiliza sasa, anasema sasa kwa habari ya dhambi sisi tunahesabiwa kuwa wafu. Kwa habari ya namna dunia inavyofanya kazi, sisi tumekufa. Tunaweza tukaliwa kabisa. Yaani mtu akija anaweka na chumvi, sema chumvi, anachukua piu, piu. Wow. Tumekufa kwa habari ya nini? Si mtu aseme amina kama ananielewa. Yaani tunaweza tukatengwa mezani. Mwambie mwenzako unaweza ukatengwa mezani ukalika vizuri, maana wewe una ladha. Na ndio maana nakufundisha, you have to die. Lazima ufe. Ufe katika dhambi. Ufe katika dhambi. Kufa. Watu waje wale. Wakija hawakuoni wewe uliyekuwa unaishi kwenye dhambi. Maana uvutii. Hakuna anayekula kitu kizima. Hakuna atakayeona ladha kwenye kitu kizima. Hakuna atakayeona umetunzwa wewe. Mpaka ukifa. Ndio saa ile sasa wanakuja kukutembelea nyumbani kwako. Hodi, ulikufa katika dhambi. Maneno yako matamu yametiwa munyu. Muonekano wako mtamu. Wanasema, wangapi wameshawahi kuwa na hamu ya chips kuku? Wangapi? Wangapi? Chips kuku. Nimetaja tu hapa, minyoo imefanya du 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 du. Umeona hiyo? Chips kuku. Kuku yuko mzima pale. Tena mna roho ngumu nyie watu mnaokula chips kuku. Sasa mtie nani kabisa, mkaange akauke. Nyie jamani, je, mwenzenu anakaangwa mpaka akauke kabisa kaukau. Watu wana roho ngumu. Wanataka kuku wa watu akauke kau ili anapoenda kusosomola na mfupa usikike, kunywa na supu ya kwenye mfupa. Ndivyo maisha yako yanavyotakiwa kuwa, ili kila anayekutana na wewe ana hamu na wewe. Unajua kwa nini hawataki kukuona? Kwa sababu ukipita unajishaua. Umeshawahi kuambiwa anajishaua, mlokole anajishaua? Kwa sababu ukipita, yani uko live sana, uko hai mno, hujafa. Kuna mambo hujayaua kwenye maisha yako. Ay, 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 ay. Kuna mambo hujayaua kwenye maisha yako. Hauwezi kuleta ladha, wanakukanyaga, Wanakukanyaga, wanakuona huna maana, kwa sababu wewe mwenyewe kuna mambo hujayaua. Manake hata wakati wa hasira unasema ama zangu ama zao, hapa sikubaliani na lolote, mimi nitakuonyesha kwamba na mimi nimefanya nini, nimeokoka. Hujafa wewe, hujafa, huna mvuto. Yani wakikuangalia sasa, Yesu anasema sasa tutatia nini sasa ili ukolee? Maana uko hai wewe, hujafa. Huyu bwana kama yeye ni kuku, hichi kidali, eh? Hichi ni kipapatio kuku, eh. Paja ili paja zuri la kuku, eh? Huyu ndio kuku. Ili paja zuri, sema amina, sema amina, eh? Likiwa limefanya nini? Limekaangwa, likatiwa na chumvi, likarembwa, likaweka pilipili na nini, si unaelewa pale, linakuwa nini? Lakini huyu kuku akiwa anaruka kuku, kukuliko, kuku, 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 unachukua chumvi, mwai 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 mwai, unammiminia pale, fya fya fya, analika huyu, ni mtamu huyu. Ndivyo tulivyo, hatuliki, hatuna utamu. Hata injili zetu zimejaa masimango, hazina mvuto, hatuna, hatuliki. Hatuliki. Kuna mtu ananielewa aseme naelewa. Sema naelewa.